بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Awalan, jambo la kwanza ambalo alilizungumza Ibrahimu mtoto wa Adham, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mumemjua Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamujaitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ipi haki ambayo anayoizungumzia Ibrahimu mtoto wa Adham? Qala Allahu jalla fi ulah fi kitabihi al-aziz al-majid, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anaizungumza katika surati Dhariyat aya nambari 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Lakini leo inafikia mahala baada ya kuifahamu na kuijua haki ambayo anatakiwa atekelezewe Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanyiwa ibada, leo watu haki hii wamekwenda kuipuuza na wamekwenda kuiacha. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema katika surati Nisai aya nambari 36, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah kwa kitu chochote. Lakini ukirudi katika ibada ambayo tunayomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia ibada ambayo tunayoifanya, ibada ile imejaa shirki ndani yake. Kwa nini nasema ibada imejaa ushirikina? Leo ni wangapi wanapopata matatizo na shida wanakimbilia kwa waganga kwenda kuomba misaada, wakati yupo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anayestahiki kufanyiwa ibada, ambaye anayestahiki kuombwa, ndiye ambaye atakwenda kujibu na kuyaondoa yale matatizo na shida ulizokuwa nazo. Allah tumekwenda kumpokonya hii haki ya kumfanyia ibada. Lakini pia ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi yake pindi alipomuuliza Muadh radhiyallahu anhu, atadri ma haqu Allahi ala al-ibad? Muadh, je, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Muadh akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Kwa wakati ule Muadh alikuwa na haki ya kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Lakini mimi na wewe wakati huu hatuna haki ya kuongeza wa rasuluhu a'lam. Kwa nini nasema hivyo? Wakati ule mtume alikuwa yupo hai na wahi bado unateremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Muadhi alikuwa na haki ya kusema vile, kwa sababu anajua jawabu ambalo ninalotakiwa kulijibu kwa mtume ambalo silijui. Bila shaka kuna wahi ambao mtume kateremshiwa na Jibrilu alayhi salam. Lakini wakati huu ukiulizwa swali, watakiwa useme Allahu a'lamu kama haulifahamu jawabu lake.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza Muadh, Muadh akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Muadh, akasema maneno haya, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, hakika ya haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja, juu ya viumbe vyake, an ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'a, wamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe kwa kitu chochote. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 30. Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 2856. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo linalonipelekea mimi na wewe tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hajibu dua zetu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu haki ya ibada tumempokonya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndani ya majumba ukiangalia, kuna watu wengi ambao ndani ya majumba yale nani Waislamu, lakini wanapoisikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, mazalu fi buyutihim, bado wapo katika majumba yao. Limadha? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameipuuza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwenda kumfanyia ibada Allah jalla fi'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.